Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji popote pale unapotutazama. Karibu katika taarifa yetu ya habari Ijumaa ya hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango asema serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini nchini. Na kwa hayo na mengine mengi, mtazamaji, na kusihi uungane nami hadi tamati. Kwanza tupate muktasari wake.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lapunguza makosa ya wizi wa unyang'anyi wa kutumia silaha. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awataka walimu kufanya kazi kwa bidii. Kwa habari za biashara na uchumi, wafanyabiashara mkoani Shinyanga washauriwa kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kulipa kodi. Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Yanga yaangukia kwa Al Ahly huku Simba ikiangukia kwa Wydad Casablanca makundi ya klabu bingwa Afrika. Na kocha wa timu ya taifa England Gareth Southgate akosoa mfumo wa VAR.
Mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au unaweza kufuatilia Facebook na YouTube kwa kuandika neno Habari Star TV. Naitwa Grace Meleo, karibu tuwe sote. Na tuianze taarifa yetu kutokea jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali itaendelea kushirikiana vyema na viongozi wa dini nchini. Athman Mihula kutoka jijini Dar es Salaam ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati wa mapokezi ya Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa iliyofanyika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, akitokea Vatican alipopewa hadhi ya ukardinali.
Ni kwa mara ya tatu sasa tumejaliwa kupata tena kardinali. Kwetu sisi tunaamini kabisa kwamba kweli nchi yetu toka mwanzo, basi Mungu tunaposema tuna amani ni kwa sababu ya mambo mazuri kama haya ambayo anaendelea kutukirimia. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunakupongeza sana sana. Tunachozidi kuomba ni amani ya taifa letu, na bila shaka tulikusikia, tulikufuatilia hata huko Vatican ukiendelea kusisitiza amani na umoja wa Watanzania.
Amempongeza Kardinali Rugambwa kwa kuendelea kuhubiri amani na umoja wa Tanzania na kumsihi kuendelea kuwa chachu ya amani, upendo na umoja, na kusema kuwa ni baraka kwa taifa la Tanzania kupata kardinali watatu.
Na kwa hiyo katika nafasi yako hii mpya, ni sisi tunaamini kabisa kwamba Baba utaendelea kuwa chumvi ya amani, umoja na upendo wa Watanzania. Na niahidi kwa niaba ya serikali kwamba serikali hii itaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na Kanisa Katoliki, lakini pia na madhehebu mengine ya dini ambayo ndiyo imekuwa jadi ya Watanzania. Kwa hiyo Baba, nisiseme mengi, tunakukaribisha sana nyumbani. Shamra shamra hizi zitaendelea.
Kwa upande wake, Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa amewaomba Tanzania wa kila dini kuendelea kumwombea ili aweze kufanya vyema kazi hiyo kwa uaminifu na kuweza kuleta maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla, kuanzia hapa nchini, kimwili na kiroho.
Maombi kila mmoja katika imani yake uendelee kuniombea ili kazi hii niliyokabidhiwa niweze kuifanya kwa uaminifu na iweze kuyaleta hayo maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla, kuanzia hapa nyumbani Tanzania kimwili na kiroho, baada ya hata huko nje tutakapokwenda iwe chumvi.
Asanteni sana.
Julai 9 mwaka huu, Papa Francis alimteua Askofu Mkuu Rugambwa kuwa kardinali na anakuwa Mtanzania wa tatu kupata nafasi hiyo, akitanguliwa na Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kwa kipindi cha miezi 10 kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba mwaka huu limepunguza makosa ya wizi wa unyang'anyi kwa kutumia silaha, ajali za barabarani pamoja na makosa ya kinidhamu kwa baadhi ya askari polisi. Athman Mihula anarejea tena kutujuza zaidi.
Akitoa taarifa ya tathmini ya utendaji kazi wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro amesema kutokana na kujikita katika mifumo ya kuzuia uhalifu wamefanikiwa kufikia mafanikio hayo ambayo askari 55 wameonekana kufanya vizuri zaidi.
Imedhihirika kwamba baada ya kujikita katika mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, baadhi ya makosa yamepungua kwa kiwango kikubwa. Makosa kama ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa kama ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya wizi, makosa ya ajali za usalama barabarani, lakini pia makosa yaliyokuwa yakijitokeza kutokana na utendaji wa kazi za baadhi ya askari wa polisi ya kukiuka vitendo vya kinidhamu nayo yamepungua.
Katika kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama, Kamanda Muliro amewaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi ili liweze kuzuia vitendo vya uhalifu kabla havijaleta madhara.
Naomba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ambalo katika mfumo wake limeshuka mpaka chini. Tunao wakaguzi wa kata kwenye kata 103 ambazo ziko Dar es Salaam. Washirikiane nao kwa karibu, watoe taarifa sahihi ili tuweze kujikita katika kazi zetu za msingi za kuzuia vitendo vya kihalifu. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo tutaimarisha mifumo yetu kuona kwamba watu hawapati fursa wahalifu wa kutenda vitendo vya kihalifu.
Baadhi ya askari waliofanikiwa kutunukiwa vyeti na zawadi wameahidi kuendelea kuchapa kazi kwa kuzingatia weledi, kanuni na sheria za jeshi hilo.
Cheti cha sifa ni kitu kikubwa sana kwenye utendaji wetu wa kazi za polisi.
Cheti hiki, zawadi hii niliyopewa leo sio sababu ya mimi kubweteka. Napaswa kuwajibika kuongeza jitihada zaidi katika utendaji kazi wangu wa kila siku.
Hafla hiyo ya pongezi na kutoa vyeti kwa askari waliofanya vizuri imehudhuriwa na makamanda wa mikoa ya kipolisi ya Temeke, Ilala na Kinondoni pamoja na wakuu wa vikosi na idara mbalimbali za jeshi la polisi. Athmani Mihula, Star TV, Dar es Salaam.
Shukrani sana Athman Mihula kwa taarifa hiyo kutokea jijini Dar es Salaam, mtazamaji. Na sasa tuitazame taarifa kutokea mkoani Geita. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka walimu kufanya kazi kwa bidii wakati huu ambapo serikali imeweka mikakati ya kutatua changamoto zao ili kuwawezesha kuwa na mazingira rafiki ya kufanya kazi. Salma Mrisho na taarifa kamili.
Akizungumza kwa njia ya simu kutoka Qatar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya maadhimisho ya mwalimu duniani iliyofanyika katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita, amesema anatambua kuwa walimu ni jeshi kubwa katika nchi hii ambayo wanategemewa, na kumtaka naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kusikiliza changamoto zao na kisha kuziwasilisha kwake ili waone namna kuzitatua.
Tunajua walimu ndiyo jeshi letu, walimu ndio jeshi kubwa Tanzania. Kwa serikali ipo tayari kusikiliza changamoto zenu na kuzifanyia kazi. Anza kufanyia kazi mambo kadhaa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tutaendelea kuondosha changamoto hizo kidogo kidogo mpaka tufikie pale ambapo sio ya kuridhisha kabisa, kwa sababu duniani hakuna cha kuridhisha kabisa, lakini angalau hali ziwe nzuri.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema kuwa mkoa una shule 963 za sekondari 230 na msingi zaidi ya 763, na kwa kipindi cha miaka miwili shule mpya 124 na maabara 116 pamoja na nyumba za walimu zimejengwa na serikali.
Tumewapa walimu kipaumbele na tumewataka viongozi na watumishi wa serikali wanapokuja walimu kupata huduma kwenye halmashauri zetu, lazima wape mstari wa mbele ili wapate huduma na warudi kwenda kuhudumia watoto wetu. Tunafanya hivyo kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Walimu wametakiwa pia kujua wao ndio wanaojenga taifa hili na wanategemewa.
Wizara ya Elimu na TAMISEMI, lakini na halmashauri zote nchini. Nataka nitoe wito. Hii tabia ya mwalimu mmoja amekosea, mnaanza kutaja walimu wote. Kwanza tunawavunja moyo walimu walio wema, lakini tunapeleka picha mbaya ya taaluma ya ualimu kwa watoto wetu.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, amesema siku ya walimu duniani lengo lake ni kusisitiza hitaji la kuwawezesha walimu wote kupitia utoaji wa hali nzuri ya kufanya kazi, usalama, afya na uhuru wa masomo kwa kuwatambua walimu kama ufunguo wa kufanikisha ajenda ya elimu 2030.
Intervene pale. Hawa wanataka watu wakae pale kutetea maslahi ya walimu, lakini kukaa mnagombana wenyewe tangu asubuhi, limeshuka hili, limeshuka hili, huku walimu wanawashangaeni. Tuliwatuma mwende kugombana huko, tuliwatuma mwende mkatusemee. Sasa nimeona niseme hili kwa sababu ni siku ya walimu duniani. Walimu wanachotaka chombo hiki kiwe ni chombo ambacho kiko pale kinajali kwanza matatizo ya walimu na waone namna ya kuyafikisha kwenye mamlaka zinazohusika.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando imewashauri wadau wa elimu kusaidia ubadilishwaji wa mtaala utakaogusia elimu ya afya ya akili ili kupunguza idadi ya wagonjwa hao katika jamii. Sharifa Suleiman na taarifa zaidi.
Wiki ya elimu ya afya ya akili imeanza kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kuwakutanisha wanafunzi wa shule mbalimbali kutoka manispaa Ilemela na walimu ili kutoa elimu ya afya ya akili ikiwa ugonjwa wake unatajwa kuathiri makundi yote, wake kwa waume, vijana na watoto.
Walengwa ni wale ambao wanaonekana vile vile wanapata athiri kubwa kutokana na tatizo hili. Ikiwezekana basi, mgeni rasmi, kama mpango wa elimu ya afya ya akili kama inaweza ikaingizwa katika mitaala yetu, itakuwa ni vyema sana.
Kwa hiyo matatizo ya afya ya akili ni vitu vingi sana ambayo watu wengi wanayo hawajijui, na yasipopata huduma ndio yanaishia kwenda kwenye hali mbaya.
Mwalimu Mainda Chambuko ambaye ni afisa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi akimwakilisha afisa elimu kwa Mwanza anaeleza namna mikakati ilivyo.
Mitaala yetu inazungumza habari za masuala mtambuka, na mpaka sasa tunafanya amendment juu ya mtaala wa elimu Tanzania. Thibiti ubora, nafikiri unalielewa hilo. Halijatoka, lakini nina imani hivi vitu vitakuwemo ndani ya hicho kitu, na kama ndivyo basi tujiandae kupokea, lakini tusikomee kupokea, tutekeleze wote kwa pamoja kama Watanzania, lakini kama wadau wa elimu.
Naamini kupitia mafunzo haya watoto hawa watanufaika kwa eneo kubwa sana kutambua ni dalili zipi, ni namna gani, ni tabia zipi anazokuwa nazo mtu mwenye matatizo ya afya ya akili.
Malengo ya kukutanisha kundi hili linaelezwa na mkuu wa idara ya afya na magonjwa ya akili katika hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, Dr. Catherine Magwiza.
Wapate kufahamu vile vile kwamba huduma hizi zipo kwa mkoa wa Mwanza. Kama kuna wanaopitia changamoto ambao wanaugua tayari huduma zipo zinapatikana. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumeona ni vizuri tukazungumza na wanafunzi ili kuendelea ku create huo uelewa zaidi kwenye jamii.
Maadhimisho hayo yatakayofanyika Oktoba 10 yanakwenda na kauli mbiu isemayo afya ya akili ni haki ya kila mtu. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Shukrani Sharifa kwa taarifa hiyo. Nako mkoani Simiyu, uongozi wa wilaya Bariadi mkoani humo umemwagiza wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani humo Kukamilisha mradi wa maji Igegu Matongo hadi ifikapo tarehe 30 mwezi huu ili wananchi waanze kunufaika na huduma hiyo. Shaban Lupimo ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Mradi wa maji Igegu Matongo unakadiriwa kunufaisha wakazi 14,000 wa kata za Sapiwi na Matongo. Akikagua utekelezaji wa mradi huu, mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga anaonekana kutoridhishwa na kasi ya ujenzi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapoleta fedha kwenye miradi mbalimbali, anataka kina mama watumie muda mwingi ule saa 10, 11 pale kuzungumza na baba zetu, kusalimiana wameamkaje vizuri, badala ya kutumia muda huo kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 maji yatoke hapa.
Mheshimiwa, tutatekeleza.
Hata hivyo, meneja wa RUWASA wilaya ya Bariadi Mhandisi Emmanuel Ruswetula anabainisha changamoto iliyopelekea ukamilishaji wa mradi huu kuchelewa.
Wa bomba hazikupatikana kwa wakati kulingana na supplier ambaye alikuwa amepata hii tenda kuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo hizi bomba zimekamilika, zimeletwa mwezi wa 8. Kwa hiyo mkandarasi alikuwa alishachimba mitaro, of course alikuwa anatusubiri sisi. Kwa hiyo tumemwongezea kwa muda huu ili aweze kukamilisha hizo shughuli.
Wakazi wa Igegu na Matongo wanao shauku kubwa ya kuanza kupata huduma ya maji bomba kupitia mradi huu.
Msingi, kata ya Sapiwi ina changamoto kubwa sana ya maji mpaka sasa hivi. Asilimia kubwa ya watu wanatumia maji ambayo hayaaminiki kwenye madimbwi, kwa sababu hatuna visima vya kutosha na tuna watu takriban 11,000.
Wanaotengeneza huu mradi wajitahidi kusudi mradi ufanye ni ukamilike sana. Changamoto ya wanaigegu ni ngumu sana, sababu maji yako mbali, wanahangaika sana kuyafuata kwenda kuyaleta huku. Bora yangekuwa hapa ya karibu karibu kama tulivyotengeneza hivi vituo vya maji, wananchi ndio watashukuru sana endapo kama mradi huu utafunguliwa mapema.
Mradi huu wa maji Igegu Matongo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4 ikiwa ni dhima ya serikali ya kusogeza huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameiagiza bodi ya kampuni ya ranchi za taifa NARCO kumpatia eneo la ufugaji mwekezaji mzawa wa kampuni ya Kahama Fresh ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya mifugo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil kutoka mkoani Kagera.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi ametoa agizo hilo alipotembelea na kukagua kiwanda cha kuchakata maziwa cha Kahama Fresh kilichopo wilayani Karagwe mkoani Kagera, baada ya mmiliki wa kiwanda hicho Josam Mtange kutoa ombi la kupatiwa eneo la ufugaji ili kiwanda kiweze kupata malighafi ya uhakika.
Tumepeleka maombi yetu muda mrefu tu tukiomba tupatiwe eneo ambayo tutaweza kuweka shamba la kuzalisha mitambo. Tumejaribu kuomba hawa watu wako wa NARCO bado wamekaa kimya, Mheshimiwa Waziri.
Kufuatia ombi hilo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega akaitaka bodi ya kampuni ya ranchi za taifa NARCO kutoa eneo kwa mwekezaji huyo na kusema serikali itaunga mkono wawekezaji wazawa wenye nia ya dhati ya kufanya ufugaji wa kisasa wenye tija unaoambatana na uzalishaji wa mazao ya mifugo.
Na kwa hivyo wewe, nataka nikuhakikishie kuwa nitaielekeza bodi yangu mimi ya NARCO ikupatie hilo eneo haraka iwezekanavyo na ufanye hiyo kazi ya uzalishaji.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa amesema mkoa huo umepanga kutoa mafunzo kwa wafugaji wadogo ili kubadili mitazamo yao na kuigeukia dhana ya ufugaji bora.
Kwa hiyo tunataka tuondoe, tu change hizo mindset, na wakufanya kazi ni hawa wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii, bila kusahau media. Media mna role kubwa ya kuplay.
Baadhi ya wadau mbalimbali wameelezea jinsi wanavyoshiriki katika kuinua uchumi wa mwananchi wa kawaida kupitia sekta ya mifugo.
Tunashirikiana na wenzetu wa Bill and Melinda Gates. Bill and Melinda Gates walitupatia hela za ufadhili ruzuku dola milioni 7. Na sisi kama kawaida yetu Kwamba tunapoona mfadhili kama huyu anakuja, serikali ya Mama Samia inasema hapana, msibweteke. Akatuambia na sisi tumewekeza hapo dola milioni 30 ambazo zinakwenda kutengeneza viwanda.
Wanaanzisha programu maalum ya Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa kwa vijana, ambao vijana watakuwa wanakopeshwa mitamba na mitamba hiyo watakuwa wanalipa gharama zake kwa kukusanya maziwa.
Kadhalika, kiwanda hicho kimetoa jumla ya ng'ombe watano kwa ajili ya vijana 17 wa programu ya BBT ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia sekta ya ufugaji. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameahidi kuendelea kutekeleza majukumu yake mapya kwa ukamilifu mkubwa bila kuathiri sheria, kanuni na taratibu za nchi, akiamini hilo litamsaidia kutimiza azma ya serikali. Tuungane na Naishoki Makeseni kutoka jijini Dodoma na taarifa zaidi.
Msigwa ametoa kauli hiyo wakati wa hafla fupi ya kuikabidhi ofisi ya idara ya habari maelezo kwa msemaji mkuu mpya wa serikali Mobhare Matinyi mbele ya wanahabari hapa Dodoma.
Kwa nguvu zaidi ya ile aliyoiona nikiwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha natimiza matarajio yake katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hii ni wizara ambayo kwa lugha ya Kikinga tunaita soft power. Kule wizarani tunaita wizara ya furaha. Hii ndio wizara ambayo inatengeneza furaha ya Watanzania. Sasa mimi nimewaambia wenzangu pale wizarani kwamba nimekuja tutengeneze, tuendeleze furaha kwa Watanzania, lakini tutengeneze furaha ambayo mwisho wa siku itajaza Watanzania pesa mfukoni. Tutengeneze uchumi.
Mimi ningependa kumwahidi Rais kwamba nitafanya kazi kwa juhudi zote nikishirikiana na wadau wote katika serikali yetu na pia wadau walio nje ya serikali kama sekta binafsi, hususan vyombo vya habari, ili kuhakikisha kwamba malengo yake yanafikiwa na Watanzania wanapewa taarifa zinazostahili kuhusu kazi za serikali zinazofanyika. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kunikabidhi ofisi ikiwa katika hali njema kama ambavyo ameeleza, ikiwa inafanya kazi yake, ikiwa ina ubunifu, ikiwa imeanzisha vitu vipya.
Kwa sasa Msigwa ni katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amesema anatarajia kukutana na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kwa lengo la kujadili mradi wa skimu ya umwagiliaji ya bonde la Ugala wilaya Mpanda mkoani Katavi iliyokwama kukamilika tangu mwaka 2007. Abdalla Tilata kutoka mkoani Katavi anatujuza zaidi.
Siku ya nne ya ziara ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo inamfikisha katika miradi ya shule, maji na umwagiliaji na kukutana na mradi uliokwama kwa zaidi ya miaka 15 wa umwagiliaji wa Talasinya uliopo mto Ugala.
Sasa mimi naenda kuzungumza na muhusika, waziri wa kilimo. Naenda kukaa kukubaliana na timu yake ya umwagiliaji. Nini mpango wa haraka wa kuhakikisha watu hapa wanaanza kujinyoshea mambo yao. Hapa kwanza hao wanaolima maana yake wanajua wakiletewa pampu nzuri si mnalima vizuri. Sasa na hivyo vitu vinahitaji bajeti kubwa kubwa.
Chongolo alianza ziara kwa kusema yupo kwa ajili ya kujadili changamoto na sio kusifiana. Anazungumzia umuhimu wa zao la tumbaku.
Mimi nimewaambia msikae na fedha mpaka msimu wa kilimo ufike. Hakikisheni mnafanya kila liwezekanalo, mnashuka kuwalipa kabla msimu wa kilimo haujafanya nini, haujaanza, ili nyinyi mjinyoshee mambo yenu kwenye wakati ukifika wa kilimo.
Mradi wa maji umemfanya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwamvua Mrindoko kusema kilichotokea hakikubaliki kisheria.
Mgogoro uliotokea kwenye kampuni sio mgogoro wa kisheria, na kwa maana hiyo inabidi hatua zichukuliwe kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kwa kasi ili wananchi waweze kupata maji. Asilimia ya upatikanaji wa maji hapa iko chini.
Kwa hiyo wananchi wanasubiri, lakini mgogoro umesababisha mkwamo na muda wa kumaliza mradi unaonekana ni mwezi wa 10 mwishoni, ambapo inajionyesha kabisa wazi kwamba kwa maana mwezi wa 10 huu tulio nao mradi huu hauwezi kukamilika.
Chongolo akaamua kuweka mambo wazi juu ya udhaifu wa mkandarasi.
Mkandarasi, kwa hii spidi huwezi kutusaidia. Sawa bwana? Kwa sababu hata tukisema tunakwambia sasa hivi tu muda umeshaisha, si ndio? Ndio mwisho. Na huwezi kumiti muda huo ukatusaidia. Kukusaidia ni ama tuamue kumtafuta mtu mwingine au afanye kwa force account. Lakini na nyinyi mpaka mfundishwe haya, si mngekaa mkajadiliana namna ya kufanya.
Ukaguzi wa miradi ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ndio msingi wa ziara ya Katibu Mkuu Daniel Chongolo na ujumbe wake mkoani Katavi. Abdallah Tilata, Star TV, Mpanda.
Shukran Abdallah kwa taarifa hiyo. Kwingineko, shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF limewataka wafanyakazi ambao ni wanachama wa shirika hilo kutochukua michango yao haraka punde wanapovunja mikataba na waajiri wao ili kuepuka kukosa pension muda wa kustaafu utakapofika. Zakaria Mtigandi na taarifa zaidi.
Meneja wa shirika hilo mkoani Manyara, Alexander Joseph, amesema hayo mjini Babati kwenye kilele cha wiki ya huduma kwa mteja. Amesema kuwa baadhi ya watumishi ambao ni wanachama wa NSSF wanapovunja mikataba yao na mwajiri huomba kulipwa michango haraka kabla ya muda wa kustaafu, hali ambayo inafanya kutopata mafao yao muda stahiki unapofika.
Kuna lugha ya vijana wanaipenda sana kwamba nipe changu. Amefanya kazi miaka 2, kafanya kazi miaka 5, kafanya kazi miaka 1 miezi 6, anakuja NSSF anasema bwana nipe changu. Ukimwambia bwana hii lengo lake tukuwekee, mwisho wa siku uje kuwa pensiona wetu, anasema nani atajua nitafika kesho kutwa.
Aidha, meneja huyo wa NSSF mkoa wa Manyara amesema kuwa shirika hilo kwa sasa limeboresha muda wa kulipa mafao na pensheni.
Tumesema tutalipa ndani ya siku 60. Kisoma la chata yetu ndio inavyosema hivyo. Kwa wazee wetu wa pensheni ambao tunalipa pensheni kila mwezi, ni kila inapofika tarehe 25 lazima wawe wameshapokea pensheni. Sawa. Na kwa watoa huduma wengine wa ndani tunawalipa ndani ya siku 30. Na vile vile kwa wadau wetu wanaotembelea tumeahidi kwamba wakija hapa tutawahudumia ndani ya dakika 30.
Waajiri walioshirikishwa kwenye kilele hicho cha wiki ya huduma kwa mteja na kupewa zawadi ya vyeti kwa jinsi wanavyochangia NSSF wamesema kuwa wanazingatia sheria za kazi kwa watumishi.
Sababu nyewe ndio mnaratibu kwamba huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, huyu sisi hatujui. Kumbe katika kufanya kawaida tumejikuta tuko kwenye kundi la waliofanya vizuri.
Sisi kama Chemchem tumeweka kipaumbele sana kwa waajiriwa wapya. Kabla ya kuajiri huwa tunawapa siku 2 za kuhakikisha kuwa wanafuatilia namba ya NSSF ili waweze kuwa nayo, waweze kuwa wanachama wa NSSF, ndipo tuweze kuendelea nao.
Hata katika maandiko matakatifu Mwanzo 41 mstari 29, Farao aliwa neema ili aweze kutumia wakati wa shida. Kwa hiyo wanachofanya CCF ni kuwasaidia watumishi.
Kauli mbiu ya wiki ya huduma kwa mteja NSSF mwaka huu ni ushirikiano kwa huduma bora. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Madereva wa vyombo vya moto wametakiwa kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuokoa maisha ya watoto kutokana na ajali nyingi kusababishwa na uzembe wa madereva wanaoshindwa kuheshimu sheria. Mbwana Shomari kutoka jijini Dar es Salaam ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa Dar es Salaam na mkuu wa usalama barabarani wilaya ya kipolisi ya Mbagala, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Asurusi Mwakionike, wakati wa uzinduzi wa programu ya elimu ya usalama barabarani. Amesema ili kukabiliana na ajali hizo, jeshi hilo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameanza kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule za msingi ili kuhakikisha wanaanza kupata uelewa matumizi ya barabara tangu wakiwa wadogo.
Kwamba hawa ni bado ni watoto wadogo, kwa hiyo tunapojenga uelewa na ufahamu kuhusiana na alama za barabarani tunatengeneza Jamii ambayo itakuwa ina ufahamu wa masuala ya barabarani kwa kiwango kikubwa sana. Na wito wetu sisi kama jeshi la polisi ni kwa watu wote kuwa makini wanapotumia barabara, iwe ni madereva, iwe ni waenda kwa miguu.
Amesema elimu watakayoipata itawasaidia kulinda maisha yao kipindi wanatumia barabara.
Kwa kutusaidia ili kuhusu kwenye barabara, kuangalia alama za barabarani na vyombo vinavyotokea upande mmoja na upande mwingine.
Wanafunzi wakipata elimu hii ya jinsi ya kuvuka barabara inasaidia sana kuepusha ajali za barabarani.
Wahanga wakubwa wa ajali za barabarani wamekuwa ni watoto, lakini pia watoto ni mabalozi wazuri, wanapopata ujumbe hawakai kimya, wanatekeleza.
Ajali za barabarani zimekuwa zikigharimu maisha ya watu kwa kusababishia vifo na ulemavu wa kudumu.
Taarifa hiyo ya Bwana Shomari inakamilisha upande wa habari za kimataifa, za kitaifa. Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Usiondoke, endelea kuitazama Star TV Habari.
Huku kuna burudani, kila kitu kimo ndani, kisimbuzi kimeshuka bei. Huu ni muda Star. Kipindi cha mvua sawa, kiangazi je sawa, furahia ulimwengu wa kidigitali.
Iwe mvua ama jua, kupitia Star Times ni burudani kwa wote. Kupitia ST Bongo, Hello Mr. Right, msimu wa 4 kila Jumamosi saa 4 kamili usiku, tamthilia kali kupitia ST Swahili, bila kusahau burudani nyingi na katuni kupitia chaneli pendwa za watoto. Jiunge na Star Times kupitia dekoda ya antena pekee kwa shilingi 42,000 ikija na kifurushi cha juu cha shilingi 20,000 bure mwezi mzima, au dish full set kwa shilingi 79,000 tu, pia ikija na kifurushi cha juu cha 36,000 bure mwezi mzima.
Karibu tuendelee na taarifa yetu ya habari, na sasa ni wasaa wa jicho letu mkoani, na leo hii tuko mkoani Kilimanjaro. Mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo amesema matumizi ya majiko yanayotumia teknolojia ya gesi yatasaidia kupunguza athari zitokanazo na moshi wa mkaa pamoja na kuni pamoja na kutunza mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya nishati ya kupikia. Tuungane na Rodrick Mushi ambaye anatujuza zaidi.
Matumizi ya mkaa na kuni hutoa moshi ambao huleta madhara kwa binadamu, hali inayomsukuma mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo kugawa mitungi 200 ya gesi kwa mamalishe katika kusaidia mapinduzi ya matumizi ya mkaa na kuni.
Lakini ukiacha gharama, swala la kuni na moshi limekuwa likidhuru sana afya. Kwa hiyo nikaona pia kina mamalishe tunatakiwa tunusuru afya zao. Lakini mwisho, kwa kutumia gesi tunatunza mazingira, kwa sababu kuni ni kukata miti na miti ndio inatusababishia tuwe na hali nzuri ya hewa. Kwa hiyo kwa kupambana na hayo mambo matatu, nikaona ni afadhali nianze. Najua moshi ni kubwa, wahitaji ni wengi, lakini nikianza na hawa mamalishe hapa na baadaye nikasogea kwenye masoko mengine, tutakuwa tumefanya hatua ya kutatua tatizo kubwa ambalo linawakumba la gharama kubwa za kutafuta kuni, lakini la afya zao kuzorota.
Mheshimiwa mbunge anajua hali halisi ya wakazi ambao wanaishi katika wilaya yetu ya Moshi mjini, na kwa kuanza ameona aanze na kundi la kina mama ntilie ili waweze kutoa huduma zile nzuri za kutupikia chakula na kuwapikia chakula wafanyakazi mbalimbali ambao wako katika maeneo mbalimbali ambayo wanafanya shughuli zao. Leo hii sisi tumesema tuje tumuunge mkono ndugu Priscus Tarimo kuwaelezea kinagaubaga kwamba yuko katika harakati za kuhakikisha kwamba analeta maendeleo na kuwafanyia kuondolea matatizo madogo madogo. Kwa kuanza ameanza kutoa haya majiko kwa ajili ya hawa mama ntilie.
Upatikanaji wa teknolojia unatajwa kuweza kusaidia kuondoa matumizi ya mkaa na kuni katika maeneo mengi nchini, ambapo mbali na madhara, gharama zake pia zinatajwa kuwa kubwa.
Namshukuru sana mbunge wetu kwa kutuletea zawadi ya majiko. Kweli sasa hivi kuni utakuwa kidogo, angalau itakuwa ni afadhali. Na ni sababu za mwanzo kwa tunateseka sana kuhusu swala la kuni. Tunatoa shukrani zetu za dhati kutoka soko la Manyema, mamalishe wote wanamshukuru Mheshimiwa Priscus, mbunge wa Moshi mjini.
Kwa niaba ya Mama Lishe wa Mbuyuni, tunapenda sana kushukuru mbunge wetu kwa kuweza leo kutufanya sisi tung'are, tusitumie kuni tena.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, karibu watu milioni 4 hufa kabla ya wakati kila mwaka kutokana na kutumia nishati ya kuni na mkaa. Rodrick Mushi, Star TV, Kilimanjaro.
Shukran Rodrick kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Naitwa Grace Meleo, endelea kututazama. Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara mkoani Shinyanga wameshauriwa kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kulipa kodi pamoja na kutoa risiti wakati wanapouza bidhaa zao. Shabani Alei ametuandalia taarifa kamili.
Ushauri huo umetolewa na wafanyabiashara katika manispaa ya Shinyanga wakati wa hitimisho la wiki ya huduma. Wamesema wafanyabiashara wana jukumu kubwa la kutoa risiti ili serikali ipate fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Kwa sababu unapotoa risiti, unapodai, ina maana tunapata mapato, lakini pia katika mapato yale ambayo yanaingia tunapata maendeleo.
Kama tulivyohamasishwa tangia mwanzo, tunaandika risiti inavyotakiwa, na nitaendelea kuwasisitiza wafanyabiashara wenzangu waendelee kuandika risiti, na najua ni moja ya kuinua uchumi wa nchi yetu.
Ni kujenga mashule, vituo vya afya, mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo wafanyabiashara wenzangu wa Tanzania na nchi nzima, tujitahidi kutoa risiti kujenga taifa letu.
Meneja wa TRA katika mkoa wa Shinyanga amesema ni kosa kwa mfanyabiashara kukwepa kutoa risiti sanjari na mteja kutoomba risiti.
Ya 20% ya kodi iliyokwepwa ni adhabu kubwa kwa mtu ambaye alikuwa alifanya manunuzi ya mahitaji yake ya kawaida akalazimika kupigwa adhabu hiyo. Na washauri kutii sheria ili kuepuka kupigwa adhabu. Msako na sisi katika mkoa wetu unaendelea. Hata ukipita kwenye yadi yetu hapo utakuta kuna lori la tani 40 tulilikamata na sigara zisizo na stempu. Na hivi ninavyoongea tuna carton karibu 30 za pombe tulizokamata za watu zisizobandikwa stempu halali za TRA.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Johari Samizi amewasisitiza wafanyabiashara kuwa waadilifu kwenye shughuli zao kwa kutoa risiti ili serikali iweze kufikia malengo ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Ya shilingi 10 kama uisome, wafanyabiashara ni wajanja. Au risiti imeandikwa 100. Wewe ukiona moja mbele kuna sifuri unaweza ukaondoka haraka haraka ukajua risiti halali. Na ndio maana nimesema wafanyabiashara basi tuhakikishe tunatoa risiti halali kwa malipo halali. Kama mtu amenunua au amehitaji huduma ya milioni 2, basi mpatie risiti ya milioni 2 ili serikali na yenyewe ipate kile kinachostahili, lakini mwisho wa siku kitarudi kwa wananchi wale wale kwa ajili ya maendeleo yao.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.
Zao la kahawa limetajwa kuwa fursa kwa wakulima nchini kutokana na kukua kwa soko la nje ya nchi, hususan Urusi yenye uhitaji wa tani 200,000 za zao hilo. Gladness Mfuru ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Kahawa Tanzania Primus Kimario katika mkutano uliowakutanisha wasafirishaji wa kahawa nje ya Tanzania na wanunuzi wa kahawa kutoka Urusi, ambapo ameongeza kuwa masoko ya nje wanafahamu kuwa kahawa inayozalishwa Tanzania ni kahawa bora.
Tanzania, we are really lucky when it comes to coffee producers in Africa. Tanzania is the number 4 in Africa.
Tanzania tuna bahati sana linapokuja suala la wazalishaji wa kahawa barani Afrika. Ni ya nne Afrika kwa uzalishaji wa kahawa, na tunazalisha aina zote za kahawa, Arabica na Robusta.
Different tastes according to what you like.
Ameongeza kuwa uwekezaji katika kilimo utaondoa umasikini nchini, kwani kahawa pekee inachangia asilimia 24 kwenye kilimo, na kupitia programu ya BBT watahusisha vijana katika kilimo hicho ili kuwapatia ajira, kwani kimezoeleka kulimwa na wazee.
90% of our coffee is smallholder based. This means that actually you get exactly to the point of wealth
Ni kitu kizuri kuhusu Tanzania, 90% ya kahawa yetu ni ya zamani zaidi. Inamaanisha kwamba unapata kitu cha uhakika.
area. So getting this product from rural people means that you elevate the economy.
Kwa upande wake, afisa uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Elizabeth Muzo amewakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza nchini na amewahakikishia mazingira mazuri na wezeshi kwa ajili yao.
Tumeweza kuwapa taarifa ambazo zitawahamasisha wao kuweza kuvutiwa kuja kuwekeza Tanzania, kuanzisha miradi hiyo ya uwekezaji. Na kikubwa tumewaambia kwamba sisi kama kituo tuko tayari na tutaweza kuwasaidia kuanzia hapo ambapo wataanzisha miradi yao ili kupata vibali na leseni pamoja na mambo mengineyo ambayo yanahitajika wakati wakianzisha miradi yao.
Zao la kahawa nchini Tanzania lilianza kulimwa katika mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1998 na sasa Tanzania inashika nafasi ya 4 barani Afrika kwa kuzalisha kahawa aina ya Arabica na Robusta. Gladness Mfuru, Star TV, Dar es Salaam.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde habari za michezo na burudani zitafuata. Endelea kuwa nasi. Karibu katika habari za michezo na burudani. Baadhi ya wadau wa soka jijini Dar es Salaam wamesema wanaiona nafasi ya klabu ya Yanga kutinga katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika endapo wataitumia vizuri michezo yao ya nyumbani kwa kukusanya alama 9. Tupate taarifa zaidi.
Young Africans from Tanzania.
Ni tukio la uchezeshaji wa draw ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika, zoezi lililofanyika nchini Afrika Kusini Ijumaa hii, ikishuhudiwa klabu ya Yanga ikipangwa kwenye kundi D ikiwa na wapinzani wake klabu ya Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama ya nchini Ghana. Wadau hao wanasema nafasi ya klabu ya Yanga kusonga hatua ya robo fainali ipo mikononi mwao endapo watapata ushindi kwenye michezo yao ya nyumbani.
Inategemea jinsi gani kata zao watakavyozipanga vizuri, hasa katika michezo ya nyumbani. Kama watakuwa wataweza kufanya uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kuwa machinjio na kupata alama zote 9, wanaweza wakaenda hatua ya robo finali.
Mimi sana ndio uwanja nyumbani. Yaani uwanja nyumbani asikubali kufungwa wala kudraw. Anatakiwa anakuwa akubali kwamba atakafika hapa kwetu hapa Tanzania atumie uzoefu wa uwanja wake kwamba hakikishe mtu atoki.
Nafasi ipo kubwa sana, 85% Yanga kupita, 15 tunaachia mpira, sometimes tunasema mpira unadunda, lakini naona kabisa nafasi hii Yanga yule pale robo finali.
Klabu ya Simba ni mwakilishi mwingine wa Tanzania kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika ambayo imeangukia kwenye kundi B akiwa na klabu za Wydad Casablanca, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana.
Simba matarajio yao ni nusu. Kwa kwenda robo, mimi naona kama kitu chepesi sana kwa Simba, kwa sababu wao wana uzoefu sana na mashindano haya.
Simba mimi nafasi ya robo finali naiona, japokuwa kundi ni gumu, ila wengi wanaona kama kundi lepesi, kwa sababu wao ukitaja makilikili hao Botswana washatutoa sisi.
Nafasi ya Simba 100%. Yaani Simba mle 100%. Yaani Kwa uwezo Simba, kwa sababu mzoefu yale mashindano na timu alizokuwa alizopangwa nazo zote kachacheza nazo.
Michezo hiyo ya klabu bingwa Afrika hatua ya robo fainali itaanza kucheza mwezi Novemba, ambapo klabu ya Yanga itaanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad, huku Simba ikianzia nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ghana.
Al Hilal from Egypt.
Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Shukran Leonard kwa taarifa hiyo. Kwingineko, vinara wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Simba imetamba kuendeleza wimbi la ushindi wa kusaka alama tatu katika mchezo ujao dhidi ya Singida Fountain Gate uwanja wa Liti Singida Jumapili ya wiki hii ili kuendelea kusalia kileleni. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ingiza ndani barua.
Ni baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema nguvu kubwa inaelekezwa kwa Singida Fountain Gate kwenda kuchukua alama tatu muhimu.
Ni mechi nyingine ngumu hiyo dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini nako mwendo ni ule ule kwenda kuchukua matokeo katika uwanja wa Liti. Mara ya mwisho tulipata matokeo mabaya, nakumbuka ilikuwa ni sare sare, lakini safari hii lengo letu ni kupata ushindi katika uwanja huo, na sioni Singida wakituzuia. Kwa huu moto tuliokuwa nao, sioni Singida wakitusumbua.
Msemaji wa timu ya Tanzania Prisons Jackson Mwaflango amesema kama klabu bado wanaendelea kupambana ili kusahihisha makosa yaliyopo kwenye kikosi cha timu yao.
Lakini kama klabu tunasema tunaendelea kuitafuta pingu yetu, yani pingu ile Geita tofauti, tunaendelea kuitafuta pingu yetu na mimi tutaipata. Tuwapongeze Simba, wameweza kupata ushindi. Sisi kama klabu tunasema imeisha. Kwa kuwa turudi kwenye uwanja wa mazoezi sasa, tunajiandaa kwa mechi ya Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo tunahitaji kutafuta matokeo.
Saido.
Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza.
Simba Sports Club show today again good football,